Ziko faida za kumpata Roho Mtakatifu. Mwana wa Areshe,
Umviriza wewe mwana wa Areshe,
jilinde na kuwa Farisayo. Kumbe na Wafarisayo huku wapo, kwa sababu asili ya Farisayo,
ndatangara mbonye yuko n'abafarisayo barino, kuko karanga canke kamere k'abafarisayo ntazi kwitaho uwo ari we, noneho azi gutumbereza urutoki ku bandi.
hajui kujitambua, anajua kujionyesha vidole kwa wengine. Ndio asili ya Farisayo.
Ako niko kamere k'abafarisayo.
Ukitaka kujua vizuri,
Niwashaka kumenya neza,
kamuulize yule mtoza kodi
ubaze ujya wa mutoza kori
ambaye alikwenda mbele za Bwana, yeye na Farisayo,
we yagiye imbere y'Uhoraho ari kumwe n'umufarisayo,
atakwambia nini kilichofanyika.
arakubarira icyakoretse.
Sikia we mwana wa Areshe,
Umviriza wewe mwana wa Areshe,
jilinde na kuwa Farisayo.
Wirinde kuba umufarisayo.
Wengine anasema anavyotaka, si tunakusanya tu, tunaenda tunakusanya mataji tu tukienda mbinguni. Tunakusanya kusanya tukienda mbinguni. We kusanya, acha kusema waseme.
Abandi bavuga yuko bagenda begeranya ibitsibo bigira mu ijuru, reka abandi bavuge, we wikomereze urugendo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana waimbaji.
Mwami Yesu abahezagire cyane.
Wamenikumbusha siku
Banyibukije umunsi umwe
moja wafalme watatu
abami batatu
walikwenda kushambulia nchi ya Moabu.
bagiye gutera igihugu cy'i Mowabu.
Mfalme wa Israeli,
Umwami w'Abisirayeli,
mfalme wa Yuda
umwami wa Yuda
na mfalme wa Edomu.
n'umwami w'Edomu.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu nadufashe.
Sasa walivyokwenda, kulingana na mambo mazito waliokutana nayo, wanakosa maji, hawajui wapite wapi, hawajui chochote kile.
Rero bamaze kugenda kubera ibikomeye bahuye navyo, nko kubura amazi canke kuburanirwa mu buryo bumwe canke ubundi.
Mfalme wa Yuda Yehoshafati,
Umwami Yehoshafati wa Yuda,
kwa sababu yeye kama mwenda mbinguni,
kuko we nk'uwuja mu ijuru,
ijapokuwa wote waliitwa Wakristo,
naho bose bitwa ko ari abakristo, mugabo
lakini akamuuliza mfalme wa Israeli,
arabaza umwami w'Abisirayeli,
akamuuliza Yoramu,
arabaza Yoramu ati mbega
je, hakuna mtu wa Mungu sehemu hii tumuulize Bwana kwa yeye?
ati mbega aha hantu nta muntu w'Uhoraho twobaza ivy'uru rugendo?
Ikabidi mtumishi wake mmoja wa mfalme wa Israeli akamwambia, yuko hapa aliyekuwa anamnawisha Eliya mikono anayeitwa Elisha.
Noneho bisaba yuko aravuga ati hari umwe yahora akarabisha ibiganza vya Eliya yitwa Elisha,
Alikuwa anamnawisha Eliya mikono ambaye anaitwa Elisha.
Yakarabisha Eliya amaboko ariwe Elisha.
Sasa Yehoshafati akasema, hakika aliyeishi na Eliya huyo analo neno la Bwana.
Noneho umwami Yehoshafati avuga ati by'ukuri uwabanye na Eliya uwo hari icyo yofasha, tugende iwe.
Twendeni kwake. Wakaenda
Noneho baragenda
ili wamuulize Bwana kwa yeye.
kugira ngo babaze Uhoraho biciye muri we.
Na wakati huo sasa neno la Bwana halikuja mapema kwake.
Icyo gihe ntabwo ijambo ry'Uhoraho ryihuta kuza kuri we.
Kisha akamwambia, niitieni hapa waimbaji waje na wapiga zeze waje hapa waimbe.
Noneho aravuga ati mpamagarira abaririmbyi baze n'abavuza inanga bose baze baririmbe,
Waiteni waje wamwimbie Bwana ili mambo ya Bwana yateremke kwa wingi.
bose bahamagare baze baririmbire Uhoraho kugira ngo ivyo Uhoraho bimanuke.
Mkaimbe hivyo siku zote.
Muririmbe iminsi yose,
Alafu mtaona vile Bwana atateremsha.
hanyuma muzobona ivyo Uhoraho abamanukaniriza.
Kisha Mafarisayo waendelee na ufarisayo wao na sisi tuende mbinguni.
Hanyuma Abafarisayo bakomeze mu bufarisayo bwabo, mugabo twebwe twigire mu ijuru.
Fungua Biblia yako Yohana Mtakatifu sura ya 16.
Ugurura Bibiliya yawe Yohana Mweranda igice ni cya 16.
Yohana Mtakatifu sura ya 16.
Yohana Mweranda igice ni cya 16.
Haleluya. Asante Yesu. Yohana Mtakatifu sura ya 16.
Yohana Mweranda igice ni cya 16.
Endapo tumepaona,
Nimba twahabonye,
tuangalie aya yake ya 12.
Turabe umurongo wa 12
Na aya yake ya 13.
N'umurongo wa 13.
Halafu wewe utajipa tafsiri mwenyewe.
Hanyuma we ubwawe uriha insiguro.
Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya ya 12 na 13.
Yohana Mweranda igice ni cya 16 umurongo wa 12 n'uwa 13.
Some kwa lugha ya taifa hapo.
Reka dusome mu Kirundi.
Haleluya.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen, amen.
Ijambo ry'Uhoraho riravuga ngo nari ngifise byinshi byo kubabwira, ariko ntimushobora kubyihanganira ubu. Ariko uwo Mpwemu w'ukuri niyaza, azobarongora abashitse ku kuri kose, kuko atazovuga ibyo yigeneye, ariko ibyo azokumva byose nibyo azovuga, kandi azobamenyesha ibigira bize. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana sana.
Amen.
Sikia inasema kwa Kiswahili.
Umviriza uko bavuga mu Kiswahili.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena, sorry, narudia tena. Narudia tena aya ya 12, nilikuwa nimesoma 13. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. 12 imekwisha. 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana Yesu. Nataka uelewe, ziko faida za kumpata Roho Mtakatifu.
Shaka yuko utahura. Hariho inyungu zo kuronka Mpwemu Yera.
Bila Roho Mtakatifu
Ata Mpwemu Yera
na kufuata maagizo yake,
no gukurikiza ivyo akubarira,
hakuna mbingu tunayo.
Nta juru dufise.
Hauna mbingu endapo hautampata Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu akuongoze, umtii yeye akuongoze.
Nta juru ufise nimba udashobora kuronka kandi uwo Mpwemu Yera kurongora, Umwumvira kurongora.
Biblia inasema
Biblia iravuga
eti Yesu anatuambia yuko na mengi angelisema wakati huo,
Yesu aravuga ati nari mfise byinshi byo kubabwira,
lakini alivyoiangalia mioyo ya walio wengi,
mugabo yitegereje imitima ya benshi,
akaona haiko tayari kuvipokea,
akabona yuko ititeguye kuvyakira.
Haiko tayari, haiko tayari.
Ntiyiteguye, Ntiyiteguye iyo mitima.
Ndivyo hata leo kumwambia binadamu habari za Yesu Kristo, wengine hawako tayari kuzisikia, wengine hawako tayari kuelewa, wengine hawako tayari kupokea, wengine wako tayari kujiendesha wanavyotaka wao.
None munsi kubarira umwana w'umuntu inkuru za Yesu, abandi biteguriye kuzo, abandi biteguriye abandi biteguriye kwakira, abandi biteguriye gufata inzira zabo.
Lakini sikia nikwambie, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndo kiongozi wa kanisa.
Mugabo wumviriza ndakubarira, Mpwemu Yera, Mpwemu Yera Niwe murongozi w'ishengero.
Haleluya.
Amen.
Vinginevyo ni palala ya kibinadamu,
Ibindi byose ni iby'umwana w'umuntu yivugira, ni amajambo y'umwana w'umuntu
ni maneno ya wanadamu ambayo hayana thamani yoyote.
Ayo majambo nta gaciro afise.
Maneno ya kibinadamu hayana lolote,
Amajambo y'umwana w'umuntu nta gaciro afise,
Hayana lolote.
Nta gaciro afise.
Ndio maana sikia nikwambie, sikia habari njema ya Yesu Kristo.
Nico gituma umviriza ndakubarira. Umviriza inkuru nziza ya Yesu.
Yesu anayekupenda, anayekujali kuliko wote,
Yesu agukunda, akwitwararitse gusumba abandi bose, afise byinshi akubarira, mugabo umutima wawe urugarijwe.
ana mengi ya kukwambia, lakini moyo wako umefungwa. Fungua moyo wako, Bwana aseme na wewe.
Ugurura umutima wawe Yesu avugane nawe.
Ndiye anasema Yesu, sikia mwenda mbinguni, lakini yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu,
Niho Yesu avuga, umviriza woja mw'ijuru, atari uko uwo mpwemu niyaza
alivyozungumza mengi,
amaze kuvuga byinshi, benshi bagira umubabaro, barababara.
wengi wakahuzunika, wakahuzunika. Itakuwaje kama Kristo akienda?
Mbega bizogenda nimba Kristo azogenda?
Ulinzi wetu ilikuwa ni yeye,
Noneho uburinzi bwacu bwari we,
security yetu ilikuwa ni yeye.
noneho ukuzigama kwacu kwari.
Sasa anasema ya kwamba anataka kuondoka, baadaye atatuletea mwingine atakayetuongoza,
None avuze ko agomba kugenda, mu nyuma ngo azotuzanira uwundi ari we azoturongora,
lakini hatuna habari zake kamili.
mugabo nta nkuru ziwe zuzuye dufise.
Wanajiuliza watafanyaje?
Noneho baribaza icyo bari bukore,
Kwa hiyo wakahuzunika kwa sababu hawakumtaka aondoke,
kubw'ibyo bagira umubabaro, kuko ntibashaka ko Yesu agenda, ntibagomba ko agenda.
hawakutaka yende. Lakini Yesu anasema chenye kingeliwafaa ninyi ni mimi niondoke,
Mugabo Yesu aravuga icyari kibereye nuko nogenda,
kwa sababu nisipoondoka yule Roho Mtakatifu hatakuja.
kuko ntagiye uwo mpwemu yera ntabwo ari buze.
Sikia nikwambie, wao walifurahia maana walibaki nayo Yerusalemu tu, walitaka abaki nao tu, lakini Kristo
Umviriza ndakubarira, bo baranezerewe, bo baranezerewe kuko bashaka yuko bagumana nawe i Yerusalemu gusa.
alihitaji na mimi niokoke.
Mugabo Yesu Kristo yabona yuko ari byiza ko nanje nkizwa.
Hivi tuseme ukweli, Kristo asingelikuja, mimi ambaye majini yalikuwa yamenifinyilia,
Tuvugisha, mbega Yesu Kristo yataze jewe amashetani yari yangize, yari yanyifatiye, mbega nari gukizwa gute?
majini yamenishikilia, ningeokokaje? Na wewe una namna unavyojijua, ungeokokaje?
Nawe hari ukuntu wari umeze, mbega wari gukira gute?
Ungeokokaje?
Wari gukira gute?
Lakini anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli
Mugabo aravuga ati uwo mpwemu w'ukuri niyaza azobarongora
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
abashikane mu kumenya ukuri kose.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufasha.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio kutakusababishia ufike kwenye kweli yote itakayokuwezesha kuingia mbinguni.
Kurongorwa na mpwemu yera niko kuzotuma umenya ukuri kose kuzogutuma winjira mu ijuru.
Vinginevyo hauna mbingu kama hauna Roho Mtakatifu.
Atari uko nta juru ufise nimba udafise mpwemu yera.
Sikia Areshe, fanya bidii, fanya uwezavyo upate Roho Mtakatifu.
Umviriza Areshe, kora, gira umwete, kora ibishoboka, uronke mpwemu yera.
Sikia, narudi kukwambia, fanya bidii uwe na Roho Mtakatifu.
Umviriza, reka nsubira kubarira, gira umwete ugire mpwemu yera.
Bila Roho Mtakatifu hauendi popote,
Ata mpwemu yera ntaho uri buce, nta na hamwe uri buce.
hakuna kwa kwenda. Ndiyo maana mtu kama hana Roho Mtakatifu, kila kakitu kana uwezo wa kumwangusha chini.
Nico gituma umuntu adafise mpwemu yera, akantu akariko kose karashobora kumushikana hasi.
Aliye na Roho Mtakatifu haangushi kienyeji,
Ufise mpwemu yera, oya, ntapfa kugwa, ntapfa kugwa,
haangushi kienyeji, kwa sababu sio yeye anayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yake.
kubera siwe abaho, ni Yesu Kristo aba muri we, kandi Kristo ari muri we.
Na Kristo akiwa ndani, maelekezo yote ni yake.
Noneho ibyo arongorwamo byose ni ibyiwe.
Yeye anakuambia tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi.
Aramubwira ati genda gutya, genda gutya, genda gutya, genda gutya.
Ndivyo alivyo.
Uko niko ameze.
Utasema inawezekanaje?
Mbega urashobora kuvuga uti byoshoboka gute?
Inawezekanaje?
Byoshoboka gute?
Biblia inatuambia eti Kristo Bwana wetu akaongozwa na Roho
Bibiliya iratubarira ngo Yesu Kristo umwami wacu ngo arongorwa na mpwemu, noneho aca mu bugaragwa,
akapelekwa nyikani. Anapelekwa nyikani.
aca mu bugaragwa.
Roho anampeleka nyikani kufanya nini jangwani?
Mpwemu amurongorera mu bugaragwa gukora iki?
Akafanye nini?
Akora iki?
Hakuna nyumba,
Nta nzu ihari mu bugaragwa,
hakuna soko, hakuna chakula, hakuna watu huko, kumekaa hivi hivi kienyeji.
nta soko, nta byo kurya, nta bantu bahari. Noneho hibereye gutyo.
Sasa ikiwa kumekaa kienyeji,
Noneho none niba hibereye gutyo gusa, hibereye gutyo gusa, mbega mu bugaragwa akora iki?
kumekaa kienyeji, akafanya nini nyikani?
Lakini Roho alimuongoza kwa sababu anajua thamani ya ule Roho Mtakatifu,
Mugabo Mpwemu yamurongoreye kubera arazi agaciro k'uwo Mpwemu Yera,
na anataka wewe na yule na yule na mimi tujue thamani ya ule Roho Mtakatifu,
kandi ashaka we n'uriya nanjye tumenye agaciro ka Mpwemu,
ili wewe usiwi mgararizi.
kugira ngo we ntugararize.
Mungu mwenyewe anakubali.
Imana ubwiwe areme.
Roho anamwambia twende nyikani,
Oh, Mpwemu Yera ati tugende mugaragu.
anaenda nyikani, anaenda nyikani, anaenda nyikani, anafika nyikani,
None agenda mugaragu, agenda mugaragu, agenda mugaragu. None harashikaye,
anamwambia baki hapo.
aramubwira ati guma ngaho.
Anatulia, anatulia, anaomba.
Aratekereza, aratekereza, arasenga.
Siku moja inapita, ya pili inapita, ya tatu inapita, ya nne.
Umunsi umwe urarenga, uwa kabiri urarenga, uwa gatatu urarenga, umunsi wa kane,
Siku 40 zinaisha.
iminsi 40 irarangira.
Njaa kali
Noneho agira inzara ikomeye cyane.
ya kupita mipaka.
Oh, inzara irenze akarimbi.
Ibilisi anakuja kumjaribu.
Noneho Satani aramwegera kumugera.
Kumbe Roho alimpeleka nyikani akajaribiwa na Shetani.
Kumbe roho yamujanye mu bugaragwa kugira ngo ageragezwe na Satani.
Sikia mwenda mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Kumbe Roho amempeleka nyikani akajaribiwa na Shetani ili apate kuwa mshindi. Atakaposhinda anarudi ana uwezo wote.
Mpwemu yamujanye mu bugaragwa kugira ageragezwe, kugira ngo ashobore kunesha.
Haleluya.
Niyamara kunesha agaruke, agarukane intsinzi.
Bila Roho Mtakatifu huwezi kuingia mbingu.
Ata Mpwemu Yera ntushobora kwinjira mu ijuru, ntabwo ari iryawe.
Mbingu sio yako. Kama una Roho Mtakatifu, mbingu sio yako,
Nimba ata Mpwemu Yera ufise, ijuru ntabwo ari iryawe, ntabwo ari iryawe.
sio yako. Usijivunie mimi ni Mkristo.
Ntuve kuri umukristo,
Usisemi nina miaka kadhaa namfuata Yesu.
ntuvuge ngo mfise imyaka myinshi nk'ijiji.
Usisemi nina miaka kadhaa ninamtumikia Bwana.
Ntuvuge ngo ngize imyaka myinshi nkora Uhoraho.
Usisemi mimi ni hili na lile.
Ntuvuge iki canke kiriya.
Kama hauna Roho Mtakatifu, kazi unazozifanya ni za bure.
Nimba udafise Mpwemu Yera, oh, ivyo ukora byose ni mpfagusa.
Haleluya.
Haleluya.
Zote ni za bure.
Ivyo ukora byose ni mpfagusa.
Ili uingie mbingu ni Roho Mtakatifu awe ndani yako na umtii,
Kugira winjire mu ijuru ni Mpwemu Yera abe ari muri wewe kandi umwumvire, kandi umwumvire, urongorwe nawe, ugende mugome, ukora ibyo akubarira.
na umtii, uongozwe naye, utembee mapenzi yake, fanya venye anakwambia. Lakini ulimwengu wa leo anakwambia
Mugabo isi ya none irakubarira
roho wa manabii hutii manabii.
ati impwemu y'abahanuzi yumvira, niko bavuga.
Ndio wanasema wengi. Maana yake nini?
Bisigura iki?
Yule roho, wewe kama mtumishi akutii wewe.
Iyo mpwemu nimba uri umukozi yubahe wewe,
Yaani Roho Mtakatifu akutii wewe.
Mpwemu yubahe wewe.
Lakini Yesu anasema huyo Roho atawaongoza, atawaongoza, awaongoze, awapeleke, awafikishe kwenye kweli yote.
Mugabo Yesu aravuga uwo mpwemu ngo azobarongora, azobarongora, abarongore, abashikane, abashikane kumenya ukuri kose.
Maana yake ndani mwako huwa umekamilika na ukweli.
Mu yandi majambo, muri wewe ijambo ribe muri wewe, Yesu w'ukuri abe muri wewe.
Neno la Bwana liwe ndani yako. Yesu ambaye ni kweli awe ndani yako. Akisha kuwa ndani, una cha kujivunia.
Niyamara kuba muri wewe, oh, hari icyo wishimira.
Ukisha kuwa na Roho Mtakatifu, una Yesu ndani, una cha kujivunia.
Niwamara kugira Mpwemu Yera, ufise Yesu, urafise icyo wishimira.
Ndio maana tunatembea kifua mbele, kwa sababu tuna cha kujivunia.
Nico gituma tugenda twe kubera icyo twishimira.
Ndio maana tunatembea kifua mbele, maana tuna cha kujivunia.
Nico gituma tugenda tangorane, hari icyo twishimira, hari icyo twishimira.
Kuna kile tunajivunia. Lakini kama mtu hana Roho Mtakatifu, eti huyo sio wa Kristo,
Mugabo uyu umuntu adafise Mpwemu Yera, watuwona ntabwo ari umukristo,
sio wake.
ntabwo uri uwa Kristo.
Kama hauna Roho wa Kristo, wewe sio wa Kristo.
Nimba udafise Mpwemu wa Yesu Kristo, ntabwo uri uwiwe.
Fanya bidii mpate Roho Mtakatifu akuongoze, na kumpata Roho haisumbui.
Kora, ugira umwete uronke Mpwemu Yera akurongore, kandi kugira uronke Mpwemu ibyo ntabwo bica kure, ni ukumvira gusa.
Kuwa mtiifu, jifunze kuwa mtiifu.
Wige kumvira.
Ukiambiwa hili usikie, ukiambiwa fanya hivi ufanye, tembea hivi utembea hivyo.
Ubwiwe iki wumve, ubwiwe kora iki ugikora, genda gutyo ugende.
Heshimu, usichelewe ibada.
Ubaha, ntucerwe mu gusenga.
Epukana na maneno na stori za kidunia,
Arekana n'inkuru zo muri isi,
epukana na mambo mengi.
rekana n'ibi byinshi, ukurikire Yesu.
Mfuate Kristo. Njoo msikilize Bwana na kuongoza namna gani.
Wumve ingene Yesu ariko arakurongora.
Hapo utakuwa na uhakika.
Aho uzogira ubukizi bw'Amana.
Saa itafika, Roho ataingia ndani, na atakapoingia ndani atakuongoza.
Igihe kigeze Mpwemu Yera azokwinjiramo, niyamara kukugeramwo azokurongora.
Lakini mtu anapoteza,
Umuntu agatakaza,
unapita kwenye kipimo na unashindwa.
ugaca ku kigeragezo, ukananirwa.
Haleluya!
Haleluya.
Oh, Sikia nikwambie kanisa, hautashinda bila Roho Mtakatifu.
Umviriza ndakubarire shenge, nturi bunesha ata Mpwemu Yera.
Sikia, bila Roho Mtakatifu hautashinda wewe.
Umviriza, ata Mpwemu Yera nturi buneshe.
Dunia iko sehemu nzito.
Oh, isi igeze ahatera,
Kuna vitu vizito duniani leo.
hariho ibiremereye muri iyi si,
Kuna mambo mengi ya kupotosha.
hari ibi byinshi byo kukuyobya.
Yale uliyokuwa unayazania sio ndio yenyewe. Yale uliyokuwa unayafikiria. Ibilisi amesha ona kwamba hapa hiyo hata wapagani kuna wenye hawafanyagi hivyo.
Aye, Satani amaze kubona yuko hariho n'ibyo abapagani badashobora gukora,
Kuna wenye na wapagani hawafanyi.
hariho n'ibyo abapagani badashobora gukora.
Lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumtii Roho Mtakatifu.
Mugabo kurongorwa na Mpwemu Yera ukamwumvira.
Wapagani na wao
Aho abapagani nabo
wanajaribu kuishi vizuri.
baragerageza kuba neza.
Ndio maana kuna mwingine ukimwambia anakuambia hivi, unaweza kunishuhudia dhambi gani?
Nico gituma hari uwundi umubariye ati
Mimi kuna mwali aliniambia hivyo, aliniuliza hivyo, Mkatoliki mwenye tunajuana, tunafahamiana, ukimchunguza hampati kosa,
jewe hari umukatolike yambariye tuzi umwitegereje nta kosa, nta kanenge, mugabo nta Mpwemu Yera afise.
lakini hana Roho Mtakatifu. Sasa utamtisha nini?
None uramukangisha iki?
Unamtisha kuwa na Roho Mtakatifu.
Oh, mukangisha ko ufise Mpwemu Yera.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Majini, mizimu, mikuri, makawitunge, makabushutu, machan, richan, Shabani Bindoru, Nganji, Mutima, Bubu, sijui nani,
Amajini, imizimu, imikuri, makabutungi, makabushutu, ayo makategori
aina zote, mamakaka, vitu gani ya aina zote
ayo makategori yose y'amajini, y'amadayimoni,
yanatishwa na mwenye kuwa na Roho Mtakatifu ndani.
oh, ategwa ubwoba n'umuntu afise Mpwemu Yera.
Mwenye hana Roho Mtakatifu hakuna chochote cha kukuogopa.
Udafise Mpwemu Yera nta na kimwe,
Hakuna chochote cha kuogopa.
nta na kimwe uti
Wanaweza kukuparamia wakati wowote na wanaweza kukuangusha wakati wowote.
bashobora kugusungura ko kandi bakakugwisha umwanya wose.
Ndio maana tunafikia wakati wa mtu kuwa makini.
Nico gituma tugeze aho umuntu yibara, ukitegereza, ukiyarimbura, ukagenda buhoro buhoro, wumvirize ico Mpwemu.
Unaangalia, unachunguza, unatembea pole pole, usikie Roho anasema nini. Kwenye unasikia Roho amekaa kimya, na wewe kaa kimya.
Aho wumvise Mpwemu Yera agacere nawe numa.
Penye anakuambia tembea, unatembea.
Aho akubwira ati genda genda, ukagenda genda.
Penye akikwambia usisemi, usisemi.
Aho akubwira ati ntuvuge, ntuvuge.
Penye anakuambia tulia hapo, tulia.
Akubwira ati guma ngaho, ukaguma ngaho.
Lakini wanashindwa walokole.
Mugabo abakijwe bari no kiyumvira kugenda ku isoko acagenda.
Nawaza kwenda sokoni, anaenda sokoni. Yeye nakumbuka kilio cha mama mdogo cha fulani, anaenda kilioni.
Ndibuka ikiriyo ca mama mutoya akacagenda.
Namkumbuka fulani na siku nyingi hatuonani naye, anaenda kumtembelea.
Nibuka kanaka hageze iminsi itabona akacagenda.
Tuna siku simuoni.
Maze iminsi ntamubona.
Nakumbuka sina hela, ngoja nikachukue deni dukani.
Oh, ndibuka yuko atamera mfise, reka ngende gukopesha ku butike.
Ye, wa mtoto hana uji, ngoja nikatafute kwenye mtu atanikopa hata hela kidogo ninunue uji wa mtoto.
Oh, mwana nta buye afise, reka ndondere umuntu ankopesha yo kugura ubuyi. Ya.
Ye, kitenge cha mama mtoto,
Noneho igitenge ca mama mutoyi.
cha mama mtoto, cha mke,
Igitenge ca nyina w'abana.
nitafanyaje?
Yo none ngire gute?
Eti wanasumbuka na maisha ya ulimwengu huu.
Nukuri ubuzima bwo muri iyi si nibwo bitwaza.
Utasumbuka nayo, utashituka, utakuja kushtuka, waenda mbinguni wameenda,
Noneho uzokwitwara ku buzima bwo muri iyi si, uzokwisanga abaja mu ijuru twamaze kwigira.
wameenda. Moyo wangu na machozi,
Umutima wanje wuzuye amosozi,
moyo wangu unalia kwa watu.
umutima wanje urarira.
Unakuta mtu anamuacha Yesu kwa mambo ya kawaida tu.
Abantu usanga bareka Yesu mu bintu bisanzwe.
Kuona mtu alikuwa Mkristo anageuka Farisayo.
Kubona umuntu yari umukristo ugahinduka umufarisayo.
Nilikuwa nafikiri Farisayo mizali ni dini, kumbe ni tabia ambayo imewageuza watu kuwa Mafarisayo.
Nari niyumvira yuko ari idini, nsanga ni ingeso zihindura abantu kuba abafarisayo, ni ingeso zihindura umuntu kuba umufarisayo.
Kumbe ni tabia zilimgeuza mtu kuwa Farisayo, wakaitwa Mafarisayo.
Noneho umufarisayo agararitse,
Ikawa sasa inaitwa dini ya Mafarisayo, kama kisha unaweza kusema dini ya Wapantekote.
noneho iba idini ry'abafarisayo.
Lakini Wapantekote sio dini. Wapantekote ni watu wote ambao wamejaa Roho Mtakatifu.
Nk'uko umuntu yovuga ngo ni idini ry'abapantekote, ariko ntabwo ari idini, ni abantu bose buzuye Mpwemu Yera.
Haleluya. Pantekote, mwenye kuitwa Mpantekote ni mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Pantekoti, uwitwa umupantekote ni umuntu yuzuye Mpwemu Yera, arongorwa na Mpwemu Yera.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kristo akija leo utaenda wapi?
Mbega Kristo yosa muri aka kanya wogenda he?
Mtu unafikiriaga, unafikiri Kristo akija leo utaenda wapi?
Ukiyumvira, wiyumviye uti mbega Yesu yoza
Mimi nimetoka hapo, mimi nimetoka pale, ndo nimetoka.
ye
Ninajua kwenye nilitoka, najua kwenye niko, najua kwenye niko naenda.
jewe navuye ngaho oya, ndazi iyo navuye kandi ndazi niko naca ndahazi.
Najua mtu akisha kushiba mihogo na maharagi, asema mchungaji hivyo, asema mchungaji.
Umuntu amaze
Wewe acha kushiba mihogo na maharagi. Kama umeshiba nenda kalale. Kama tumbo limevimba sana, pitisha mfagio kwenye tumbo, shibe ipungue. Kama hapana, chukua bomba, piga maji, wapige mwino, alafu baadaye tumbo liwe vizuri, uendelee na safari. Ya Yesu.
nimba ari agahimbo fata noneho bakwinike cyangwa wiyine bikuvemo hanyuma ukomeze urugendo.
Mtu mwenye haujui kwenye ametoka, unasema sema vitu juu yake na haujui ametoka wapi.
Umuntu utazi iyo yavuye ukamuvuga ko ibintu utazi inkomoko yiwe yavuye, hanyuma ukavuga.
Hujui ametoka wapi. Alafu unasema kwa sababu kama mtu hana Roho Mtakatifu anaweza kusema vile anataka vyote.
Ni ukubera iyo umuntu afite Mpwemu Yera ayivugira ibyo yishakiye.
Mwenye Roho Mtakatifu ana kipimo.
Ufise Mpwemu Yera harahageze.
Ana kipimo. Hasemi kitu mpaka asikie Roho amesema.
Oh, ni ngombwa
Anasikia Roho anasema nini?
avuge shiti yumvise icyo Mpwemu Yera avuga, aba magabo cyane, aragira attention.
Anakuwa makini sana. Anakuwa makini. Roho anasema nini hapa?
Mbega Mpwemu Yera avuga iki?
Anasema nini Bwana? Bwana anasema nini?
Umwami
Kwa sababu anasema sio wote wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia mbinguni ni wenye kufanya mapenzi yake.
kuko avuga si bose bamamaza izina ry'Uhoraho ngo bazoja mu ijuru, n'abakora ubugome bwe, n'abakora ubugome bwiwe.
Haleluya. Ni wa kufanya mapenzi yake. Wengi watakuja na kumwambia Bwana, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, tulifanya hivi kwa jina lako, tulifanya hivi kwa jina lako, tulihubiri wengi.
Benshi bazoza bavuga ati twakijije abagwayi mu izina ryawe, oh twabwirije benshi iki canke kiriya.
Anaambia ondokeni, siwajui watendao maovu.
Aravuga ati mva imbere ntabwo ndabazi, mva imbere ntabwo.
Tokeni. Je, hamuogopi hiyo?
Mbega ico naco mutinya?
Ikiwa unaogopa, simama ujiombe, mwambie Bwana, na mimi nahitaji Roho Mtakatifu wa kuniongoza.
Nimba utinya hagarara ubarire Mwami Yesu uti ndakeneye, ndakeneye naje Mpwemu Yera andongore.
Na mimi nahitaji Roho Mtakatifu wa kuniongoza.
Haleluya.
Kwani kujiongoza wenyewe?
Oh, kubera ko wokwirongora wenyine.
Je, mshawahi kuona kipofu barabarani anajiongoza bila mtu wa kumshika?
Mbega muramaze kubona impumyi mw'ibarabara y'ikirorongora?
Mshawahi kumuona kipofu anatembea bila wa kumshika?
Muramaze kubona impumyi igendagenda batayifashe ukuboko?
Lazima awe na wa kumshika, vinginevyo atapotea.
Ni ngombwa agira uwo ku ruhande wo kumufata ukuboko, atari uko arazimira.
Kwa hiyo mwambie Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu,
Kubw'ibyo barira Umwami ati ndakeneye Mpwemu Yera, ndakeneye.
nahitaji. Unaweza kusema uko naye, uko naye, lakini hatumiki,
Ushobora kuba kumufise, naho mufise ntakora.
haumpi nafasi atumike.
Oh, muha ikibanza.
Unaweza kusema uko naye lakini hana kazi ndani yako.
Urashobora kuti uramufise ariko nta kibanza afite muri we.
Unaweza kusema ndiyo, ninaye Roho Mtakatifu, lakini umemfinya, haumpi muda afanye kazi ndani yako.
Uravuga ati ego ndafise Mpwemu Yera, mugabo
Mwambie Yesu, na mimi nahitaji Roho Mtakatifu ili nipate kutembea katika mapenzi yako.
waramukandamije, ntabwo umuha akaryo kugira ngo akore akazi.
Kila mmoja ajiombee.
Oh, mubare Yesu.
Omba.